Kumbe sisi tatizo letu sio timu iliyocheza na Ethiopia. Tatizo letu la kihistoria, mfumo na njia zote.
Huko ndo penye shida. Utalaumu si Morocco mwalimu mbaya, si damu nani, hata aje nani? Yaani hata umlete mwalimu nani hapa wewe unamjua wewe, wamekuja walimu wangapi? Wewe wanaondoka wakaenda sehemu nyingine wanapata mileage. Maana kuna tatizo lipo la msingi.
Sasa mimi nataka hapa tutoke kama taifa hapa. Nani tunamfunga hapa? Nani anamfunga paka kengele hapa? AFCON 2025 27 ile pale. Yetu 27 ndo target nafikiri. Hii sawa tunaitaka, lakini na mimi 27. Sasa kama taifa tuamke na nini? Nani atuongoze pa kwenda? Tunaye Mirambo pale, mtu wa ufundi, lakini pia naona kwamba tatizo sio la TFF, tatizo ni la nchi nzima. Nani ambaye anaweza kututoa hapa salama?
Mimi nafikiri kwa unyenyekevu mkubwa, nafikiri Wizara ya Michezo wao ndio, unajua national team ni mali ya taifa. Ndio kwamba timu ya taifa. Sawa eh? Hiyo sio club. Shirikisho lipo linafanya kazi, linachukua sehemu tu ya maono na sera ambazo zinasimamiwa na BMT, ambayo BMT ipo kwenye wizara husika. Kwa hiyo nafikiri mawaziri tulionao ni weledi kwenye michezo, wana ubora mkubwa, wanajua michezo. Tuanze kutengeneza falsafa, tutengeneze maono ya muda mrefu, alafu BMT washushe maelekezo, kwa sababu hata hizi katiba na vingine si na hizo si kanuni na nini zinafuata matakwa ya FIFA, CAF, lakini bila kukiuka masharti ya nchi na mipango ambayo tuko nayo kama serikali, kwa sababu hii ni nchi iliyo huru ambayo inajitawala. Sawa. Kwa hiyo nafikiri ni lazima, na pale kuna ndugu yangu mkurugenzi wa michezo Ali Mayai amekaa huko. Kwa hiyo nafikiri ufike wakati sasa tutafute solution ya muda mrefu, yaani tutafute namna ya kufika mbali, tutengeneze strategy ambazo zinawezekana zisifikiwe leo au kesho. Unajua changamoto ya sisi tulio wengi wa Tanzania, sisi shida yetu ni moja. Yaani mtu anataka umpelekee project au kitu ambacho kitamachua wakati yeye yupo. Ndio changamoto kubwa inayotukabili. Na ndio tofauti kubwa na sisi na wenzetu. Yaani ukimpelekea project ukamwambia project hii inakaa miaka 8 itakuwa matokeo, asema mimi nitakuwepo. Lakini kumbe lazima awepo na initiator. Wewe unaweza ukaipokea, ukaianzisha, wakaja wengine, ikija kumachua hawatamsahau aliyoanzisha. Leo tunamzungumzia Mwalimu kwa sababu yeye ndio aliyetufanya tupate uhuru. Si kama palikuwa pana mapungufu, lakini utazungumza. Lakini nani atupatia uhuru? Ni Mwalimu. Kwa hiyo alikubali kuwa mwanzilishi, muasisi. Kwa hiyo kwenye kila sehemu watu wakubali kuwa waasisi. So kila project ambayo itakuja basi lazima imachue kwenye wakati wako ili utengeze credit za kufanya uendelee kuwepo au upate sifa. Haina maana hiyo. Kwa hiyo tukubali hata mipango ya muda mrefu tuikubali. Tuna mipango ya muda mfupi lakini mirefu tuisimamie. Kwa hiyo nafikiri ni wakati wa Baraza la Michezo, najua wana kazi kubwa, wanafanya vitu vingi, sababu michezo yote iko ndani yao, lakini pia tunafahamu mpira wa miguu ni mchezo pendwa, lakini sio pendwa tu, mchezo ambao unatuingizia pesa kwa moja au nyingine. Tunafahamu wachezaji wengi wa kigeni wanakuja, wanalipia vibali, lakini pia timu zetu zinafanikiwa, tunapata ajira na mambo mengine mengi. Ndio kama sehemu ambayo tunajivunia kama taifa. Kwa hiyo ni vema wakachungulia huku na wakafanya hiyo kitu. Pale kuna wataalamu wengi wafahamu, wakatengeneza hiyo dira ikawekwa na wakakaa na shirikisho kwa sababu ni wenye dhamana, wakae chini, wawe na nia ya makusudi, sio tu kuitana. Mnakuwa mna nia ya makusudi ya kutaka kufikia malengo, kama ambavyo leo tunaambiwa sawa, kuna si mambo si ya kutokomeza umaskini, tunaona serikali inafanya, havijaanza leo. Kuja kwa mambo ya mazingira, sasa kuna mkakati mambo ya nishati safi mpaka kufikia kitu fulani, tunaweza kuona si watu waache matumizi ya kuni, tunaona si vinapangwa vitu na vinaanza kwa muda mrefu. Kwa hiyo huku nako twende kwamba sasa ifike hatua tunataka walimu wa vilabu vyetu sisi vya mpira katika ngazi zote wawe ni walimu ambao wanakuwa na falsafa gani na mtindo gani wa kufundisha. Tungetamani kuona wachezaji wanaokuja hapa wawe ni wa namna gani, ama kocha timu kubwa katika timu zao wafanye nini. Hiyo vyote vifanyike. Akitaweza kwenda kutuondolea uadilifu au kwenda kushusha thamani, hapana. Mnashiriki mashindano lakini mnakuwa mna malengo yenu ambayo mnakuwa mnayasimamia, mnaenda mnaandaa timu zinakwenda. Nafikiri hiyo ndio njia ya kufanya. Kwa hiyo nafikiri ni jukumu la wizara kupitia baraza, lakini pia shirikisho pia na wao, kwa sababu ndio wenye mamlaka katika huku, nao pia wanaweza wakatengeneza mipango wakaanza kuisimamia katika level yao.
Huku ukipata assistance ya wizara, kwa maana serikali ikawa support. Yaani tuiwe kuona kwamba na sisi kwa kimsingi na mengi tumefanikiwa. Leo ukizungumzia ligi yetu, mafanikio makubwa sana tumepata, viwanja kubwa sana, ushiriki. Zamani ilikuwa mashindano mengi tushiriki tunashindwa, lakini sisi kila mashindano tunashiriki. Fine, pesa ipo. Unaona, ushindani ni mkubwa, timu zinafanya vizuri. Sasa basi huu ndio mzizi. Ubora wa Simba na Yanga, Azam uje kunufaisha national team. Kwa sababu national team inakwenda kushika hisia za watu wote. Mafanikio ya Yanga ni ya Yanga, ya Simba ni ya Simba, Azam, lakini hii ni ya watu wote sasa yani. Yaani kuna mtu yeye ana habari na Simba na Yanga, yeye ana habari na national team. Ana feel proud. Lakini pia inaweza kuwa ni sehemu ya kwenda kututangaza. Dunia leo ni ya kiushindani, mambo ya utalii hivyo. Watu watufahamu basi kupitia kwenye soka pia timu zetu.
Bwana, mimi nafikiri sasa kwa maelezo yako inatosha kusema tulionyanyua ile kundi lilokuwa limenyanyua mapanga kwa kuwalenga wazee wetu Hemed Morocco na Juma na mzee wetu Mgunda wanaoonea
Wanaonea tu. Wanaonea na wanaonea kwa sababu ni wazawa. Yaani si unamudu. Anaongea Kiswahili, angekuwa anaongea Kiingereza ungeongea hivyo wewe. Ungekaa tu kimya. Unamudu, unampa tu mzigo tu mkubwa, sasa afanyeje? Yeye atafanya nini? Unaona? Atafanya nini? Kwa hiyo nafikiri ni kuwaonea tu, wanafanya kazi kubwa sana. Wanafanya kazi kubwa sana, wanaifanya kazi kubwa sana, wanaifanya kazi kubwa. Lakini unakwenda shambani na utakuwa na nguvu ya kulima kama kuna vifaa. Sasa unifikishe tu shambani, unaniambia lima eka 2 afu jembe lenyewe limetoboka. Si dharau uwezo wa vijana wetu, lakini hawajatengenezwa. Hawajatengenezwa. Sehemu nyingine huko wanang'aa kwa sababu wanachanganyika na wale waliotengenezwa. Wewe fuatilia tu wachezaji wa Simba na wa Yanga, historia zao kabla kuja Simba na Yanga na Azam wametokea wapi?
kwenye maisha ya kawaida mtaani kabisa.
Na unaambiwa ni academy. Katokea sio ameenda academy sio ya Spain, kaenda wapi? Unafikiri zile ziliota tu? Zile ni project ambazo watu wamewekeza. Hasa ukiangalia nchi hizi zingine, unajua ukiangalia nchi kama hizi Mali Mali huko wapi? Sisi tumewazidi sana. Unajua watu wengine wanafikiri hawana chochote kule kikubwa, sisi wadharau. Sisi tuko far better kimaendeleo. Tuna vitu vingi, tuna rasilimali nyingi, yaani tuna utajiri mkubwa. Lakini sisi tuna maisha, ndio wanakuja kwetu kwa maisha mazuri. Sasa wao wanawezaje? Maana wao wameamua kujua hii sehemu inatutengenezea kitu fulani. Nenda Ivory Coast, hamna chochote cha maana. I'm telling you, nenda sio Cameroon, hakuna. Sisi tuko juu sana. Tuamue basi tufanye.
Maana hakuna huko kwenye nchi nyingi ni majangwa tu.
Nasema jambo hawana chochote. Yaani hawana. Sisi tuko vizuri. Hii nchi yani unajua kwa sababu kama utakuwa hujatoka ndio unaweza kuanza kulalamika. Sio hujatembea wewe. Tanzania nzuri sasa.
Tembea.
Hii ni nchi nzuri sana. Yaani kwa Afrika hapa sisi ni nchi chache sana ambazo yani ukienda unaweza ukashangaa. Chache sana. Sisi tuna kila kitu. Kila kitu. Tunaishi vizuri sana. Nchi nyingine mimi nimeenda, mimi siwezi kuitaja hapa. Natoka airport na kwenda kwenye hoteli, nimekwenda kutumia ile nafikiri ni chesa ya mwaka sio 90 ngapi. Mlango huo yani wenyewe unafunga sio na waya. I'm telling you, nakwenda kwenye hoteli kubwa. Magari hakuna, babani ya vumbi. Yaani unataka airport unakwenda babani ya vumbi. Ndio town hapo. Ndio mjini.
Kwa hiyo mtu anayesema kwamba hawa wakiwa Simba na Yanga wanacheza vizuri sana, wakija huku timu ya taifa mbona wanatuangusha, na wanataja kwa majina na nini na nini na nini na nini.
Kule kuna viungo, yani kule ni kama kwenye nani leo hii unapika mchele hivi ingie sio pilau pilau. Kule kuna vitu. Utakwenda pale Yanga, unakaa pale Mzize, anazungukwa na nani? Anazungukwa na nani? Utamlaumu bure. Sawa? Pale ana huduma nzuri ya Azizi, ana Chama, ana Pacome, ana Max. Kwa nini asingae?
Faisal huyu ndo Azam huyo.
Azam ana watu pale, ana sio ana meza, si meza yule, ana kina Akaminko, ana watu pale ambao yani wanaelewana wote, wanakwenda kwenye uelewano mmoja.
Bwana Shabalala ndo wa Simba huyo.
Lakini pia hakuna falsafa, kwa sababu nilikuwa nakwambia leo hii ukienda Spain, iangalie inapocheza Sevilla, Valencia, Villarreal, Celta Vigo, wanacheza staili moja tofauti na kuja ni individual brilliance tu. Yaani mpira ni ule ule, yani ile falsafa ile ya pass ni wote. Atletico Madrid mpira ni ule ule. Kitakachotofautiana tu ni fitness level, kutimiza majukumu kwenye kurudi, uharaka na maamuzi. Lakini sisi hatuna system ya Yanga tofauti na ya Simba, tofauti na ya Azam, tofauti. Hatuna falsafa, hatuna rhythm moja. Kwa hiyo watu hao ni ngumu kuweza kumatch kwa siku mbili.
System ambayo iko Azam ni tofauti na Yanga, tofauti na wapi. Sasa watakaje pamoja wakacheza vizuri?
Kwa mabwana pia wanatuangusha kwa kiasi fulani. Au mabwana wakubwa wanatuangusha.
Sio wanatuangusha. Hakuna directives ambazo zimetolewa mpira. Sisi kama taifa tunataka nini kifanyike, nini kifanyike. Hawa wanapewa maelekezo tu. Mara ya kwanza tulikuwa tunachukua mchezaji wote wa taifa. Leo hii ili asajiliwe katika Tanzania awe anaitwa kwenye national team. Hawafanyi.
Fanya.
Lakini kwenye serikali ilikuwa ni gumu. Naona walikuwa kuja watu kuja kumalizia mpira hapa. Hata mjui tukatoka si wapi kaokota kwa si nani nani kafika hapa siku mbili amna kitu. Wakasema no, hataki iwe kama ni dampo la wachezaji. Nataka watu waje wenye uwezo ili yekwe inafuatwa. Kwa hiyo hata hiki kinawezekana. Yaani watu wakapewa maelekezo, tuone basi aina ya mpira fulani. Sawa? Tuone aina ya mpira fulani ili iwe wakati mwingine inatuia rahisi kwenye timu zetu za taifa.
Bwana, hoja mezani ya timu ya taifa, nini kilichotukwamisha kwenye mchezo dhidi ya Ethiopia? Timu hii ambayo mwezi wa 6 tarehe 14, tarehe 11 kama sijakosea, tulimfunga Zambia katika ardhi ya kwake, lakini jana tumepata, juzi tumepata wakati mgumu kidogo kupata matokeo. Dominic Salamba kaeleza kila kitu kwa picha kubwa, kwa maana kwamba tatizo sio Hemed Morocco wala Juma Mgunda, tatizo sio kupanga mabeki wa 4 au 5 au 6 au 7. Tatizo ama mzizi wa changamoto yetu nini ambacho kinatutambulisha kama taifa kwenye mchezo wa soka? Malengo yetu ni nini? Mwelekeo wetu ni nini? Kama chombo kwenye maji kikikosa mwelekeo sahihi, basi amini hicho chombo kinaweza kikapotea kwenye maji na kikaanguka kabisa.